Na mimi swali langu nalotaka kuuliza ni kuhusu pale ambapo ulizungumzia kuhusu usomaji wa vitabu au kusikiliza labda hotuba za watu fulani ambao waliowahi kuhutubia.
Ndio.
Sasa kwa habari ya usomaji wa vitabu, kama Watanzania kuna msemo unasema kwamba Mtanzania ukitaka kumficha kitu kwamba weka kwenye maandiko.
Ndio.
Watanzania kwa asili sio wasomaji wa vitabu, na matokeo yake ndiyo unaona kwamba tuko kama tulivyo. Sasa namba moja, kwanza vitabu mara nyingi viko kwenye lugha ya Kiingereza. Halafu pili, hivyo vitabu vinapatikana wapi? Halafu swali lingine ambalo ningependa tena kuuliza, labda tuseme katika swala la ndoa, kama nimejiwekea lengo la kutaka kwamba nataka niwe na ndoa ambayo itakuwa kama ya Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni kule, kwenye habari ya usomaji wa vitabu vinavyohusu ndoa, kuna kitu wanaita pornography, kinakatazwa sana kwenye maadili ya nini ya dini. Yaani haya mambo ya kusoma soma mambo ya mapenzi, tendo la ndoa yanakatazwa. Usomaji wa vitabu hivyo, mambo ya video kwenye simu, kwenye nini, kwenye laptop inakatazwa. Sasa nitawezaje kufikia lengo hilo ikiwa inazuiliwa kimaadili ya Kikristo kwamba mtu asisome mambo yanayohusu mambo ya tendo la ndoa, mambo ya mahusiano na mapenzi? Kwenye simu usitazame, kwenye kusoma vitabu usitazame. Sasa je, hilo lengo nitawezaje kulifikia wakati kusoma vitabu imezuiliwa, kwenye kuangalia kwenye simu imezuiliwa, kwenye laptop imezuiliwa, kila mahali imezuiliwa? Je, nitawezaje kupata ndoa ambayo iko sawa na ya Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni?
Hilo swali pia mchungaji atakuja kujibu baadaye. Nitajibu na lile la kwanza nitajibu. Kwanza nianze na lile la vitabu. Kwenye kusema kwamba Watanzania ni utamaduni wao wa kutokusoma. Si Watanzania wote, ni Watanzania baadhi ambao wamechagua njia ya kuwa watu wa kawaida, hawataki kusoma. Na ndio maana ili uweze kuwa mtu wa tofauti lazima uache utamaduni fulani ambao ni utamaduni mbaya. Ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anamtokea Ibrahim, jambo la kwanza anamwambia ondoka. Maana kwamba ondoka katika huo utamaduni ambao uko katikati yake. Labda ulikuwa ni utamaduni wa watu wasiosoma, labda ulikuwa ni utamaduni wa watu waganga, watambika mizimu, labda ilikuwa ni utamaduni wa watu ambao hawatilii maanani ndoto na maono na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uondoke kwanza katika huo utamaduni ambao haufai. Utamaduni wa kutokusoma ni utamaduni usiofaa. Kwa lazima uushinde huo kama unataka kuendelea. Sijawahi kukutana na mtu ambaye amefanikiwa ambaye alikuwa hajifunzi. Na kuna namna mbalimbali za kujifunza. Kuna kujifunza kwa kutazama, kwa kusikia na kwa kusoma. Na njia ya kusoma imeonekana kwamba ni njia bora zaidi. Kwa mfano unamwangalia watu kama wakina, kwa nini Paulo ameandika vitabu vingi sana kuliko mitume wengine wowote? Ni kwa sababu Paulo alikuwa ni profesa. Paulo tangu akiwa na miaka 5 alipelekwa chini ya profesa alikuwa anaitwa Gamaliel. Sasa Gamaliel alipata kumfundisha Paulo kwa undani zaidi. Katika kusoma Paulo ndio anakuwa mtu ambavyo alivyokuwa. Ameweza kuandika mambo hakuna mtume aliyeweza kuandika kama Paulo, ni kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Kwa kusoma hata Danieli aliweza kujua kwamba kile kipindi cha utumwa miaka 70 ilikuwa imeshaisha. Kwa kusoma watu wanagundua siri zilizojificha katikati yake. Wanafunua gombo, unafungua gombo hivi ndio wanaona, kumbe zile siku za utumwa zimekwisha kupita na sisi hatuna habari. Kwa lazima usome. Danieli asingesoma asingejua kwamba nyakati za utumwa zimeisha. Ni kwa kusoma tunapata kuzungumza na manabii, kwa kusoma tunapata kujua mitume, kwa kusoma tunapata kumjua Mwenyezi Mungu. Utamjuaje Mwenyezi Mungu pasi na kusoma? Utaishi tu kwa kutegemea mafundisho ya mchungaji kanisani. Sababu mchungaji atakueleza wakati mwingine Kipande kimoja cha Biblia ambacho neema ya Mungu imefunuliwa kwake. Lakini wewe mwenyewe unapaswa usome mwenyewe, uelewe, umuombe na Roho Mtakatifu akufunulie. Kwa hiyo ukisema hauwezi kusoma, mimi nakataa, na ukisema kwamba vitabu vinapatikana kwa Kiingereza tu, mimi nakataa. Kwa sababu umeshawahi kutembelea kwa mfano kama duka hapo la Kanse, na vitabu vingi tu siku hizi mpaka vitabu vinatafsiriwa kwa Kiswahili. Mimi nimekutana na vitabu vya Myles Munroe vimetafsiriwa kwa Kiswahili. The Richest Man in Babylon, kile kitabu cha tajiri wa Babylon kimetafsiriwa kwa Kiswahili, kinapatikana madukani. Historia za kina Moses Kulola zipo kwa Kiswahili, zinapatikana madukani. Hotuba za Mwalimu Nyerere chungu nzima zinapatikana kwa Kiswahili. Kitabu ameandika Al Hassan Mwinyi cha Kiswahili. Kwa hiyo sikubali kwamba maarifa yanapatikana tu kwa lugha ya Kiingereza. Watoto wetu kule shule za msingi si wanafundishwa kwa Kiswahili, maarifa yale yanapatikana kwa namna gani? Kuna watu wanasoma mpaka shahada vyuo vikuu kwa Kiswahili. Kwa hiyo sio ukweli, kwa sababu kuna vitabu vingi tu mimi najua vya Kiswahili. Na kwa mfano swala la kutazama picha za utupu ili mtu aweze kuwa bora katika ndoa ni dhana ambayo ni potofu, kwa sababu maandiko yenyewe, Bwana Yesu, moja ya kiwango cha juu cha nidhamu alichowahi kukitoa, alisema kwamba nyinyi mmesikia kwamba uzinzi ilikuwa ni mpaka kulala tu na mwanamke, lakini kwa mujibu wa maandiko ni kwamba hata ukimtazama mwanamke tu na ukamtamani, tayari umekwisha kufanya naye zinaa katika moyo wako. Kwa hiyo kile unachokiona, wanasema garbage in, garbage out. Kile unachokiingiza ndio kile unachokitoa. Na maandiko yenyewe yanasema, enyi binti wa Israeli, msiyachochee mapenzi mpaka wakati mwafaka utakapofika. Maana kwamba hivyo vitu unavyovitazama na kuvisoma vinaweza vikasababisha kuchochea zile hisia. Badala ya kukuta unajisaidia ndio unajimaliza mwenyewe. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida kijana mawazo yake ya ndani, wanasema deep feelings za kijana wa kawaida ni more than 75% sexual feelings kwa vijana, zaidi ya asilimia 75 katika hali ya kawaida. Sasa wewe unaenda kuongezea filamu, unaweza kuongezea na vitabu, si utawaka moto ndugu yangu? Utakuwa unatembea kama mwenda wazimu hivyo, watu wanaona upo lakini kumbe hauko, kwa sababu hizi hisia zina nguvu sana kukumaliza. Wanaita libido energy, hatari sana. Yaani unaweza ukawa huko hapa lakini kumbe hauko hapa. Ndio maana maandiko yanafundisha kwamba msiyachochee, yaacheni yalale mpaka wakati utakapofika, ama sivyo utakwenda katika njia ya ukengeufu.
Amina. Tupige makofi na tumemaliza session hii ya maswali. Tumemaliza session hii ya maswali. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.